Welcome back. Thank you for staying with us. Now, a 74-year-old woman from Budalang'i, Busia County has died after being struck by lightning during a heavy downpour in the area. The woman, according to her husband, was preparing supper when the incident occurred. An 18-year-old boy who is a KCSE candidate and a neighbor to the deceased survived by a whisker but sustained injuries. Nazala Nochanda reports residents have called on the government to install lightning arresters to avert similar occurrences.
Budalang'i in Busia County has for decades witnessed inconveniences whenever it rains, but this season's rains have been accompanied by lightning that has claimed the life of one person. 74-year-old Petronila Mukanga, according to her husband, had spent the day doing her house chores, and when evening fell, she retreated to prepare supper when the rains began, accompanied by lightning.
Ni kuandalia chakula. Baada ya chakula akaenda jikoni akawasha jiko kawasha, nasubiri chakula. Mvua ikaanza kupungua kidogo. Baada ya hapo ndio nasikia tu pup. Sasa nasikia sauti yake anasema, "Oh, mamangu, mamangu," sauti mara mbili. Nikikimbia kwenda kumkimbilia kujua ni kitu gani, nakuta kumbe ndio hali yake ndio hiyo.
Najua vifo hutokea, lakini hii kifo ya radi imeleta uchungu mwingi katika familia hii yetu. Hakika mtu akigonjeka utampeleka hospitali, lakini hii unastukia tu imemchukua imeenda.
In the same neighborhood, an 18-year-old boy identified as Alan Musirimba, a KCSE candidate, survived narrowly. Alan is nursing injuries.
Hiyo radi ilivyopiga ilimbeba tu na ikamtupa kule kwa nyasi. Alikuwa amebeba taa ya umeme na pia akawa na simu, ikawa imembeba, lakini ilimjeruhi, akawa mgongo na miguu imevunjika, akapoteza fahamu.
Last week, a similar occurrence was witnessed at Vuia Primary School in Vihiga County, but no death or injuries were reported.
Ningesema serikali iweze kufikiria kuweka mitambo ya arresters ya radi so that tusipoteze maafa kama haya na maafa kama haya yasiweze kutokea.
Meanwhile, we are going to also see and find ways of ensuring that we get a lightning arresters, and we have been warned by the ministry that is concerned that we are going to experience El Nino rains, and these are some of the effects that we are supposed to be prepared for.
Kenyans have also been urged to exercise caution, especially during this rainy season. Alan Ochanda, KTN News.
In other news, Kenya joined the rest of the world in celebrating World Sight Day under the theme of Eye Care.